Halali nimekuoa, mekuweka nafusini.
Na mpendwa mtazamaji wa Africa TV, tunaendelea na kipindi chetu. Leo tunamzungumzia baba mwenye nyumba atakiwa aweje. Swali limekuja kwamba mtu akishakuwa ndio ni mume ameshaoa, atakiwa awe, ili awe ni mume wa kikweli kweli na awe ni msimamizi wa nyumba kweli kweli, ndio awe na tabia hizi: maneno machafu, hasira, kutukana, amri nyingi, makatazo mengi, kukunja uso akiingia nyumbani, macho mekundu, yani tabia zile chafu chafu, ndivyo anavyotakiwa awe. Maana twaona kuna wanaume wengi sasa, mimi bwana mke, mimi hawezi kunichezea bwana, piga makofi mara moja nini. Wewe si mume, wewe si mume. Ndio maana mwafanya mpaka na sisi tuingizwa kwenye mkumbo. Wanawake wasema kuna waume na sijui na magumegume au magomegome kama wanavyosema wenyewe, na ni kweli, mimi pia nakubali mume wa hivi si mume huyo. Na mwanamke ambaye amepata mume wa hivi, namwomba Mwenyezi Mungu ampe subira, maana huu ni mtihani, mtihani hauna nembo. Sasa tuangalie alqawam, msimamizi wa nyumba, baba mwenye nyumba anatakiwa awe na tabia gani? Msimamizi wa nyumba mwanaume kwa ujumla nyumbani anatakiwa ayatahalla bil akhlaqi lhasana. Alqawam yanbaghi alayhi an yatahalla bil akhlaqi lhasana, inatakiwa ajipambe kwa tabia nzuri, awe na tabia nzuri. Yahtaju yani ila rifq wa husnul khulq, anatakiwa awe na upole, awe na tabia nzuri. Lakini sio maana ya kuwa msimamizi wa nyumba kwamba ndio uwe una maneno machafu na nini. Hapana. Angalia Mwenyezi Mungu anasema, anamzungumzia Mtume Muhammad, lakini twatakiwa na sisi tuwe hivyo hivyo. Mwenyezi Mungu anasema fabima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik. Mwenyezi Mungu anasema na kwa sababu na kutokana na rehma za Mwenyezi Mungu alizokupa we Mtume Muhammad, linta lahum, umekuwa ni mpole, umewafanyia ulaini, yani si mtu wa vurugu kwamba kiasi kwamba kila mtu mpaka akuchukia akikuona. Umekuwa laini kabisa, wakaa nao vizuri au sahaba zako, wakaa nao vizuri jamaa zako. Walau kunta fadha, lau ungekuwa ni mtu mwenye maneno machafu, ghalidha alqalbi, mtu mwenye moyo mgumu, roho mbaya, lamfaddu min haulik, wangekukimbia, wangekukimbia. Kwa hiyo inatakiwa wewe mtu uwe na hali kama hii, uwe ni mtu mwenye maneno mazuri, mtu mwenye tabasamu, mwenye bashasha, Basi yule mke wako kila ukiwa vile ndo anakuja karibu, hawi mbali na wewe. Ukiwa nyumbani haupo pia atamani urudi ili awe karibu na wewe. Lakini kuna wanawake atamani mumewe achelewe kurudi, akiingia alale tu, kutokana na nini? Fadhan ghalidha, ana maneno mabaya machafu, mwenye kutukana sana, mwenye kupiga sana. Ni kama kuna chuo maalumu amesomea matusi, kuna chuo maalumu amesomea kupiga, na kuna chuo maalumu amesomea kukasirika. Uzuri wa sura ni bashasha, ni tabasamu, wala sio kupaka mafuta au kufanyaje. Uzuri wa sura ni tabasamu, uso wenye kutabasamu, wenye bashasha namna hii. Kwa hiyo mume atakiwa awe na tabia kama hizo, asiwe na tabia mbaya za kukasirika kasirika, za matusi, chuki. Wewe ukiwa kama mwanamume, kumbuka Mwenyezi Mungu anataka ufanyeje? Anasema waashiruhunna bil ma'ruf, kaeni na wanawake kwa wema. Kukaa na mwanamke kwa wema kumfanyia mambo mazuri, sio kumfanyia mambo mabaya. Wewe kama mwanamume, hasa msimamizi wa nyumba, atakiwa uwe na tabia nzuri, ukae na mke wako kwa wema. Tusifuate tukakimbilia kwenye amri za kuoa tu. Fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba.
Amri hii tukaiona kwamba haipo. Huyo aliyokuambia fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba, ndiye huyo huyo aliyekwambia waashiruhunna bilmaruf, kaeni na wanawake kwa wema, ndio huyo huyo. Kwa hiyo zote ni amri unatakiwa uzifuate. Na kama mwanamke atakuwa anakosea hapo nyumbani, si jambo la ajabu. Kullu bani adam khata, wanadamu wote wakosea. Na wakoseaji wazuri ni wale ambao waomba nini? Waomba msamaha. Na wanawake ni wakoseaji wazuri, maana mara nyingi wanawake wakiwakosea waume zao wanaomba msamaha. Lakini wanaume kwanza, sisi tuna tabia twajifanya hatukosei, na hili ni kosa, kujifanya kwamba hatukosei. Leo kama wanaume unawauliza hapa, wewe ni mara ipi ya mwisho ambayo umemwomba msamaha mke wako? Kama kuna watu 100, basi pengine ni watu labda 5, 10. Maana si twajifanya hatukosei, na sivyo. Na kama twajifanya hatukosei, hii hadithi mwataka kusema kwamba Mwenyezi Mungu na ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni muongo, kusema kwamba wanadamu wote wakosea, na wakoseaji wazuri ni wale ambao wakikosea wajijua, wakiri makosa na wakatubia wakarudi. Lakini wanaume wengi wavimba vichwa kwa sababu ni msimamizi wa nyumba, madai yao makubwa, silaha yao kubwa, rijalu qawwamuna ala nisa. Basi hata akikosea, sio kukosea tu, ajiona kwamba hakosei kabisa. Wewe ukosei wewe? Wewe umekaa na mke wako miaka 15, 20, hujamkosea, au kwa sababu wanyamaza? Wallahi hawa wake zetu Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri, tena awape mioyo. Sisi twakosea sana, twakosea sana, tena twawafanya watoto wa watu mpaka saa nyingine walia, maana aona huyo mume vipi huyo. Lakini wao wakitukosea mara moja tu tayari wamerudi, na mtu aona raha akiomba radhi, Aona raha kweli kweli akiomba radhi na nani? Na mkewe. Na sisi pia tunatakiwa tuwe waungwana, tuwe watu wazuri, tuwaombe radhi wake zetu kwa sababu twakosea, tusifanye hatukosei. Maneno ya Mtume bwana hayaanguki, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Kwa hiyo wanaume pia twakosea. Kwa hiyo tukikosea tuwaombe radhi wake zetu, tusione kwamba ni kujiangusha au ni udhalili, ndio watengeneza. Wallahi, nenda kamwombe mtoto wa kike radhi, umemkosea, mwambie mke wangu mimi nimekukosea. Mtu mzima pia anakosea, mmeteleza. Mwana wa kike za kwanza atashtuka, aona yeye kumuomba radhi kama yeye ndio mwenye makosa, naweza akalimwaga chozi la huzuni na huruma. Lakini sasa tunataka kuombwa sisi tu jamani, mambo ni huku na huku, mambo ni huku na huku. Kile ambacho wewe wataka wapenda ufanyiwe na mwenzio, na wewe pia mfanyie kile kile, na kile ambacho hupendi wewe kufanyiwa na mwenzio, wewe pia usimfanyie. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Tutafika tukifuata hadithi hii. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, hawi muumini wa kweli mmoja wenu mpaka ampendelee ndugu yake kile ambacho akipenda yeye. Kama wewe wapenda kuombwa radhi, na wewe pia muombe mwenzako radhi ukimkosea. Mbona wataka uombwe radhi wewe? Tuna sote ni wanadamu, twakoseana. Mambo ni huku na huku, Kwa hiyo ukiombwa radhi na wewe omba radhi, ukitaka usamehewe na wewe taka kusamehe. Lakini sisi tuna matatizo wanaume. Watu wa ilmu nafs, mambo ya saikolojia, wasema mtu yoyote ambaye amefanya kosa na akakiri kwamba lile ni kosa kweli, lakini akakataa kuomba radhi, ajua kwamba hili ni kosa, akakataa kuomba radhi, basi mtu huyu kidogo kuna mushkeli katika akili yake. Mimi nawaunga mkono na miguu kabisa kwamba ni kweli wewe umefanya makosa na wajua ile ni kosa nimemkosea mwenzangu, alafu hutaki kufanyaje? Kuomba radhi. Jamani, tukienda namna hii kweli wa utamu wa ndoa utapatikana? Utamu wa ndoa hauwezi kupatikana. Lakini tukiomba na radhi, utamu wa ndoa utapatikana. Na wewe hasa mwanamume ndio uwe wa kwanza, maana wewe ndio msimamizi wa nyumba, mambo yote wafunza.
Yule mkeo akikuona wewe wamuomba radhi, basi akikosea kidogo tayari ashakuja kukuomba msamaha. Lakini cha kusikitisha ni kwamba yote haya sisi hatuyafanyi, na haya yanajenga nyumba. Kama unavyoona raha wewe ukiomba radhi wafurahi kweli kweli. Acha mke wako hata nje huko umegombana na mwenzako vurugu kweli kweli, basi baadaye mwenzako akazunguka akaja akamwambia, Sheikh, nimekuja ndugu yangu, mimi ni mwanadamu nakosea, nakuomba ndugu yangu, nakuomba sana unisamehe, naomba unisamehe, mimi mwanadamu. Je, unajisikiaje mtu amekuja kukuomba radhi kama wewe, unajisikiaje? Wallahi wajisikia raha, wajisikia raha. Kwa hiyo kwa nini hutaki kumpa mke wako raha kwa kumwomba radhi? Hata kama hutoomba ile ya mubashara, basi hata ukiomba kiutu uzima kwamba huyu nishamuudhi, kumwambia hivi hivi siwezi, mwana mdogo mzima huyu, basi haya, nenda huko ukazunguke ukatafutie hata waridi wajaliweka pale kitandani pale, hambwa waliweka pale, au uenda mnunulia kitu chochote kile. Kama apenda chips, maana wana wa siku hizi nao kwa chipsi, wamnunulia chipsi, wamletea pale, wambwagia na shilingi 10,000. Akija jua mtu mzima kaomba radhi kiutu uzima huyu. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo jamani, lazima tuombe radhi wake zetu. Wewe ukiwa ni baba mwenye nyumba, lazima uwe na mambo kama hayo, kwa sababu ni wakosea, na hadithi hii imetuwekea wazi. Alafu vile vile huyo mke unayekaa naye wewe baba mwenye nyumba, itakaoelewe kwamba hutopata kwa mke wako kila unachokitaka, hutopata kwa mke wako kila unachokipenda. Yeye ni mwanadamu, hakukamilika. Na vile vile mkeo hatopata kwako kila anachokitaka, wala hatopata kwako kila anachokipenda. Ukasema mimi yule kila apendacho apata hapa, wewe ni muongo. Aliyekamilika ni Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hiyo lazima hayo uyajue. Alafu kuna jambo jingine ambalo wanaume tunalo. Jambo gani? Kathratul laum, kuwalaumu sana wanawake. Utamuona mwanamume amekuwa ni lawam, ni mtu wa kulaumu kweli kweli. Jambo kidogo kamlaumu mtoto wa watu. Mtoto wa watu umemwoa ni mdogo, hajui lolote, wewe unakwenda kumlaumu na kutaka kumtia adabu. Umemwoa mwana mdogo, atakajifunze kwako. Inshallah tutazungumzia vizuri katika kipindi kijacho. Kwa hapa inshallah tatia nanga. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, waastaudikumullah.
Halali nimekuoa, mekuweka nafusini, na mbali nawe nikiwa huji.